Niongeza tu Rubanus, Kimatengo hicho cha Rubanus, kwa jende kuka Rubanus, au sio? Kwa hiyo huyu ni Rubanus, lakini uhalisia na ni Urban. Lakini vile vile hata hili neno la Jokate Mwegelo, wengine walikuwa wanafikiri ni kibongo chake Mwegelo, kwa maana ya tulivyozoea huwa ni Ndunguru, wanawake ni akina Mwegelo, au sio? Yaani wanaume kwetu sisi tunaita Ndunguru, lakini wanawake akina Mwegelo, au maeneo mengine wanaita Chimwego, au sio? Ela hivi hivi. Kwa hiyo ninachopongeza Mheshimiwa Jokate, ametukuza kibongo cha upande wa akina mama, ameheshimu sana wanawake. Tumpongeze hata kwa makofi ingawa tuko msibani. Tumeambiwa kwenye mahubiri kwamba lazima tushangilie kwa kifo chake, tuomboleze. Maombolezo ni pamoja na. Kwa hiyo nimpongeze sana Mheshimiwa Jokate kwa namna alivyotukuza na kulienzi jina la akina Mwegelo. Akina Mwegelo mpo? Kwa hiyo Mwegelo amefanya jambo jema.
Mimi naitwa Dennis Lupogo kutoka Zomba hapa Tanga, mimi ni asili.
Sasa
Ni wadau hapa nyumbani hapa Tanga.
Tanga ni wilaya.
Tanga ni wilaya ya Mbinga, kijiji cha Tanga, ilikuwa kata ya Muyangayanga, saa hizi ni kata ya Mateka, kata ya Lasi.
Sasa sasa tungetaka kupata ufafanuzi au uelewa hivyo wa watu. Watu wanachanganya kati ya Ndunguru na Mwegelo. Kuna tofauti gani katika ili kiasili kwa jina lenu la Wamatengo?
Hii Mwegela, Mwegela na Ndunguru ni jina la kimila.
Mm.
Mwegela litumika upande wa wanawake, Ndunguru upande wa kiume.
Mm.
Sisi wanaume ndio kina Ndunguru, wanawake wakiolewa apogawa anzukui Mwege, yani ameolewa Mwegela.
Mm. Okay. Jina lote lina maana moja.
Jina lote lina maana moja.
Mm.
Ndunguru na Mwegela ni kitu kimoja.
Ni kitu kimoja. Ya, majina mengine yapi ambayo ukitamka hivi na ukatamka hivi yote ni kitu kimoja?
Ni sawa sisi akina Lupogo, jina la kike linaitwa Kindembo.
Mm. Mm.
Na mimi mwenyewe naitwa Jokate Urban, sio wa mjini, Urban kwa baba yangu Mwegelo. Nimesema haya, wengi wanafikiri nina vyeti feki. Kwa sababu babangu anaitwa Ndunguru, mimi naitwa Mwegelo, dadangu Mwegelo, kakaangu anaitwa Magavila, mdogo wangu Kolikoli. Lakini nikushukuru sana mwenyekiti wetu wa mkoa huu wa Ruvuma, umeiweka sawa. Nadhani sasa wataelewa kwamba haya yote ni majina ya ukoo huu wa hapa kijiji chetu cha Tanga. Na nadhani babangu alifanya hivyo makusudi tu ili tuwe tuna majina tofauti tofauti, lakini pia tuweze kuwakilisha upana wa ukoo wetu.